Sheikh Jongo aliyatangulia kuyasema maneno hapa kwamba tunarudi katika asili. Yeye anasema tumeshinda, hatujatoa suluhu bali tumeshinda. Hiyo ni hakika, ni hakika, kwa sababu vita vya kiitikadi vimetutikisa sana, hasa Waislamu wa Tanzania, bado vinatutikisa katika baadhi ya maeneo, lakini haisaidii kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna asichokisema, na wala mashehe zetu huko nyuma walikuwa wanajaribu kutufanyia urahisi tu ili sisi tupate kujua. Si maana yake walikuwa wanaokota polini, walikuwa wana dalili zote, na ndio maana na sisi mpaka leo tunakwenda tukiendeleza yale ambayo tumeelekezwa na mashehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia mikusanyiko sana tena. Pengine hii inaweza kawa ni moja katika maneno yanayosemwa, mikusanyiko yenu hii haina faida, mikusanyiko hii ni ya hasara. Mtume sallam akaeleza katika hadithi, tena hadithi zimekuja katika mapokezi tofauti, katika njia tofauti. Moja katika hadithi hizo ashabu sunani wote wameipokea kasoro Ibn Majah peke yake. Mtume sallam anasema, ma jalasu qaumun majlisa la yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabii illa kana majlisuhum alayhim tiratan yawm alqiyama. Mtume sallam anasema hawakusanyiki watu katika mkusanyiko wao au hawakai watu katika kikao chao chochote kile, katika kikao hicho ikawa hawamfanyii dhikri Mwenyezi Mungu, la yadhkuruna Allah, hawamtaji Mwenyezi Mungu, wala yusalluna ala nabii, wala yusallu ala nabii, riwaya moja imekuja hivyo, hawala hawamswalii Mtume, illa kana majlisuhum alaihim tiratan, isipokuwa kikao chao hicho kitakuwa na majuto siku ya Kiyama. Mashekhe wanatuambia katika mafuhumu ya maneno kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa. Nyuma yake maana yake ni kwamba mkusanyiko wowote ule, haujalishi umeupa jina gani, umeita maulidi, umeita jitimai, umeita kijiwe cha kahawa, kama itakuwa shughuli yenu hapo ni kumswalia Mtume na kufanya dhikri, maana yake mkusanyiko huo una malipo makubwa siku ya Kiyama. Swallu ala Muhammad. Hatuhitaji kutafuta maneno mengine wakati haya mambo yako wazi na hadithi ziko nyingi. Mkusanyiko wa maulidi ndio mkusanyiko pekee duniani anaoswaliwa sana Mtume kuliko mkusanyiko mwingine wowote ule. Sasa mtu anakuja kunyang'anya, anakwambia wewe haina maana mkusanyiko huu. Mikusanyiko Mtume kaeleza kwa ujumla wake, mikusanyiko yenye hasara na majuto. Tena katika riwaya moja Mtume sallam anasema in yasha yuadhibuhum wa in yasha afa anhum, Mungu mwenyewe ndo akitaka hao wanaokaa katika mkusanyiko ambao hawamsalii Mtume wala hawamdhukuru Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mungu mwenyewe akipenda wasamehe, akipenda waadhibu. Katika riwaya nyingine akasema wa in dakhalu aljanna lithawabi, kama wataenda peponi kwa sababu zingine, lakini sio kwa mkusanyiko wao. Maana yake mkusanyiko wa maulidi lengo lenyewe haswa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya dhikri ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mkusanyiko wenye faida kuliko mkusanyiko mwingine wowote duniani, labda mkusanyiko wa Maka na Madina. Lakini yako mengi ya kusema. Mtume salama, moja katika mambo aliyotuhusia akasema, aula nas alayya au aula nas li yaum alqiyama man akthara alayya dhikra, man akthara alayya salata, kwamba mtu wa mwanzo, mtu muhimu, mtu bora kwangu mimi siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye atakuwa amezidisha sana kuniswalia kuliko watu wengine. Salu ala habibi Muhammad. Na akasema man la yusalli alayya la dina lahu, yule ambaye haniswalii hana dini huyo. Lakini riwaya ziko nyingi. Moja, Mtume sallam anasema ya kuhusu faida ya kumswalia, anasema man salla alayya alfa marra biyaumin la yamutu illa yura maqadahu fil janna, kwamba mtu ambaye ananiswalia mara 1000 kwa siku afi mpaka aoneshe sehemu yake kufikia peponi. Swala ala habibi Muhammad. Ndugu zangu, hizi vita za kimadhhabi sisi si sehemu yetu, na muda wa kuyazungumza hatuna tena, kwa sababu ukishikamana na Mtume hakuna jambo utakaloshindwa duniani. Hili nakupeni ushahidi. Kuna mwaka 2008 kuna watu walikwenda kule Kilimanjaro pale maeneo ya Bomang'ombe kule na Mwanga, walitukana sana maulidi, wakamtukana.
Msaada. Watu waliowafuata mmoja hapo mie na mwenzangu Bwana Kazuba. Sasa tukawa tunaulizana, tunakwenda kwenye mjadala huu, tukamfuata Sayyid Ahmad al-Badawi kwenda kumuaga na kumtaka ruksa atupatie fatha. Alichosema swali moja tu aliuliza, mnayo mafahimu? Tukamwambia ndio tunayo. Akasema basi nendeni. Basi fatha, nendeni. Yaani alisema hivyo tu. Kilichotokea, wale wenye kumbukumbu hawana, waangalie kwenye mtandao, wametumbukiza. Japo kuna mada moja wameitoa vizuri na wana maana yao, lakini hicho kilichobaki, sikilizeni katika mtandao, utaona tulichokifanya, kwa sababu mtume ukimtetea lazima ushinde. Yaani hakujalishi uwezo ulionao wa kielimu wala nini, kwa sababu mtume kasimama kwenye haki. Sasa hii ni sehemu moja, kwa sababu nimeambiwa na muda nao pia unakwenda. Jambo la pili ambalo nataka niliseme kwamba tupo katika msikiti wa kitarika. Huu ni msikiti wa Idrisa mwenyewe, mwenye msikiti huu aliyeuasisi yuko mbele hapa, amelala, Sheikh Idrisa bin Saadi. Sheikh Idrisa bin Saadi huyu ni ndiyo aliyekuja na tarika ya Askaria, ndiyo aliyeleta bendera ya Askaria kwenye mwanzoni mwa miaka 1900 huko. Si nitagusa maeneo mawili kidogo ili watu wawe wanafahamu. Ndio maana nasema tunaporudi katika asili lazima tufanikiwe. Sheikh Idrisa bin Saadi ametokea Kilwa, amekuja kutafuta ilmu Dar es Salaam, na miongoni ya sehemu aliyofikia msikiti wa Mtoro. Wakati huo almarhum Sheikh Mtoro mwenyewe yuko hai akiwa ni khalifa wa Tarikatul Qadiria ya Sheikh Yahya bin Ramia.